Lakini UEFA Super Cup kabeba mataji mawili, International Cup kabeba mataji mawili, na katika historia ya kombe la dunia kashawahi kuchukua akiwa na timu ya taifa ya Italia taji moja.
Ah, amechukua kila taji. Kila taji ambalo mchezaji anatakiwa kwenda kuchukua. Rest in peace.
AC Milan wako wenye majonzi mazito sana.
Yeah, legend huyo kabisa.
Legend. Na umri ulikuwa hujaenda sana, miaka 66.
Yeah. Huko hujaenda sana lakini ndio hivyo.
Ndio hivyo, legend kaenda. Sawa, sisi tuame huko tugusie katika upande mwingine wa taarifa za kimichezo. Kelvin, kuna lile sakata lilikuwa linaendelea na ulikuwa unalifuatilia kwa karibu kati ya FIFA na UEFA.
Yeah, FIFA wao kuna sintofahamu ambayo inaendelea kati yao na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, na taarifa pia ambayo UEFA wametoa ni kwamba timu zao za taifa, yale ya mashirikisho ya timu za taifa, wameweka wazi kwamba hawatashiriki mashindano ya FIFA. Hiyo kwa timu ya wanaume na timu ya wanawake, na hivyo mpaka FIFA wafate kile kitu ambacho UEFA wanakihitaji. Kwa kama ungekuwa kuna World Cup mwakani, hatungeona hizo zinashiriki. Maana yake zinaweza ikapunguza value. Inaweza ikapunguza value hiyo.
Na wametaja sababu zao.
Nafikiri wamesema kwamba FIFA wanatakiwa kufuata kitu ambacho UEFA wanakiita. Tutafuatilia zaidi, tutakuja nao siku ya Jumatatu nini ambacho UEFA anakidemand, FIFA anashindwa kwenda kukifanya.
Sawa. Tuachane na hilo, tuelekee katika taarifa nyingine. Nimeona pia taarifa ya Vini inazidi kuwa kubwa. Vini yeye makubaliano na Real Madrid, kwa nini wanakuwa kama wanatumia muda mrefu sana?
Yaani hiyo sijakuelewa imekuwaje?
Yaani makubaliano, si bado makubaliano ya mkataba mpya hajawekwa hadharani kwamba wamefikia.
Yeah, sahihi, lakini kuna taarifa ambayo ilitoka kwamba Vinicius amewapa priority Real Madrid. Yes, wamewapa priority Real Madrid ya wao kumsign, yani ku extend mkataba wake kwa sababu ndio timu ambayo yupo na hana mpango wa kuondoka. Yeah.
Kwa hiyo kibarua kiko kwa Real Madrid kufikisha mshahara ambao unahitajika labda.
Yeah, kibarua kiko
Wakati huo huo Real Madrid wamefanya usajili eneo la ushambuliaji.
Yeah, ule huyo striker hivi Real Madrid bado hajamtambulisha?
Wamesha, lakini ni here we go tayari.
Sasa timu bado haijamtambulisha.
Carlos SP.
Ya timu bado haijamtambulisha. Jamaa katika bio yake ya mtandao wa kijamii amechange pale juu. Ameandika ni Real Madrid player. Chapu kwa haraka.
Sasa lakini si ni mchezaji wao tayari.
Sasa si hujatambulishwa, sio official.
Hata Madrid wamemweka.
Basi kama Real Madrid wamemweka sawa, lakini jamaa
Au ni usajili ambao haukutarajia kwa haraka.
Binafsi yes, kutoka Levante nafikiri ni potential player pia, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa Yeah.
Kwa umri wake. Ndio. Lakini Carlos SP tayari ni mchezaji wao, wamemtoa Levante na alikuwa na magoli 10 plus katika msimu uliopita. Kwa hiyo wamesema kabisa huyu ndo striker wetu mpya. Hivi Garcia alikuwa anacheza?
Batiso.
Kwa hiyo Garcia ametoka, Carlos SP ameingia.
Replacement yake.
Nafikiri sasa Garcia anatakiwa kaze sana katika klabu ya Fulham. Kuwaonyesha Madrid kwamba walikosea. Kwa kumalizia malizia nigusie taarifa nyingine hapa kwa wewe ambaye unatusikiliza mtazamaji, na ni taarifa za usajili pia. Nimeona pia taarifa ya Diomande, ile ni taarifa ambayo sio mpya bado. Bado Fabrizio amekazia kwamba Here we go.
here we go.
Lakini inaweza ikawa ni kweli tayari.
Yeah, naamini sosi yake.
Wewe unamwamini zaidi yeye?
Mimi sitaki kutumia uaminifu wangu.
Sawa, tumalize basi na hii hapa ambayo inamuhusu Ayubu Diaby, Ayubu Buadi.
Buadi.
Ayubu Buadi ambaye anatoka Lille ya pale nchini Ufaransa, timu ya taifa ya Morocco pia. Anatajwa kuwa ni kiungo mpya wa klabu ya soka ya Manchester City, ambapo sasa hivi tunavyozungumza Manchester City wametoa ada nyingine Na dili linatarajiwa kuwa liko karibu sana kukamilika kati ya City na Lille. City ni kitu pia wamekiona kwa Ayubu Buadi. Huyu bado bwana mdogo, ana experience kwenye Premier League.
Alicheza, nafikiri zilikuwa ni game tatu bora sana katika World Cup. Ya, nafikiri zile ndo zilipandisha value yake na demand ikaongezeka kwa baadhi ya vilabu. Hii imekuja baada ya City kuona kama Rodri anaweza akaondoka pale City kwa msimu unaofuata, na pia ni potential player, anaweza akawasaidia sana. Ni mzuri sana kucheza katika eneo la central midfielder, ana passing ability nzuri, defensive minded ipo, interception anafanya kwa usahihi, controller mzuri wa mchezo. Aliwasaidia sana Morocco katika World Cup iliyomalizika, tena katika zile big game. Yeah, I think kwamba atawasaidia sana City.
Sawa, sisi tunaondoka, mambo ni mengi, lakini nikwambie tu yale mafunzo ya capnography yanaendelea. Update kuhusiana na kile ambacho kinajiri utaendelea kuzipata kupitia SQF TV, lakini pia SQF Radio. Nikwambie tu kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Hatuna la ziada sana sana pia kwa Haji Ramadhani ambaye alikuwa nyuma ya kamera, nilikuwa pamoja na Kelvin Rabson.
Quality Foundation tunaifanya kwa ubora mkubwa sana. Huduma hii ni ya ambulance ambayo tunafanya kitu kinaitwa pre-hospital care au EMS. EMS ni Emergency Medical Service, ambapo tunawafata wagonjwa mahali ambapo wamepata shida, mahali ambapo ameumia, mahali ambapo ugonjwa umemwanzia hapo, inaweza ikawa nyumbani, inaweza ikawa kwenye eneo la tukio, sisi tunamfata. Lakini huduma ambayo tumeiongeza na tukasema kwamba sisi mpaka sasa tunakuwa ni bora na tunakuwa tunafanya kazi kwa ukaribu sana na wananchi wote wa Tanzania ni kuweka dispatch center. Dispatch center ni sehemu ambayo wananchi sasa watakuwa wanapiga simu bure kuja kwenye hizi kompyuta na sisi tunakuwa tunazipokea, na mimi kama paramedic nakuwa naongea na huyo ambaye anatoa taarifa. Aidha anaweza nikawa ni mgonjwa, ndugu, au akawa ni mtu ambaye aliyoko karibu na eneo la tukio, ili mimi niweze kuruhusu ambulance iliyoko karibu na eneo la tukio. Ni kwa mfano tukio limetokea labda limetokea katikati ya Arusha, kwa unajua ni ambulance gani iliyoko karibu na eneo la mgonjwa ili niweze kuiruhusu kwenda kumhudumia. Lakini sio hivyo tu. Kwenye wakati ambulance inaenda, mimi kama mtoa huduma sio kazi yangu kuruhusu ambulance peke yake iondoke. Pia nakuwa namsaidia yule mgonjwa kwa kumwelekeza yule mgonjwa au ndugu kwa kumwelekeza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuokoa maisha ya huyo mgonjwa, vitu vichache ambavyo vinaweza vikamsaidia yule mgonjwa kuweza kuokoa maisha yake. Lakini pia sio tunafanya peke yetu hivi hivi, tunaweza pia tunaweza tuna communicate pia na watu mbalimbali. Kwa mfano tunaweza tukaongea na polisi kabla ya kwenda kwenye eneo la tukio ili waweze kutusaidia ku manage crowd. Kwa hiyo hii ni huduma ni nzuri sana na wananchi tunawakaribisha wote. Namba ziko hapo zinapita, unapiga bure, ni 24 hours. Unataka huduma ya ambulance especially kwa Arusha ni 24 hours, utafatwa mahali popote ulipo. Karibuni sana.